Fitness.
Kwa jina naitwa Muba Adenso, bondia kutoka Kemon Sports Agency. Nipo hapa Mbeya kupigana na bondia kutoka South Africa George Kandulo. Kusema kweli nimejipanga vizuri, niko tayari kwa ajili ya fight. Mashabiki, watu wote wakae nyumbani kuangalia fight nzuri, na naamini nitashinda. Mpinzani nimwangalia vizuri na nimemsoma vizuri. Yuko vizuri kusema kweli, lakini mimi pamoja na kempu yangu hii ya makocha nilionao, makocha wengi, makocha tofauti tofauti, tumejipanga vizuri, tumemsoma vizuri madhaifu yake, mapungufu yake. Naamini hakuna kitakachoshindikana. Kama yeye binadamu, mimi binadamu, hakuna kitakachoshindikana. Naamini nitampiga. Siku ya kesho naomba mashabiki zangu kutoka Dar es Salaam, nyumbani kwangu Dodoma, wakae kama washalipia ving'amuzi vyao, wakae attention, najua watakuwa wapo kwa wanasubiri kwa hamu. Mimi mwenyewe naisubiri hiyo siku kwa hamu. Nataka nionyeshe mchezo mzuri. Kwa hiyo dua tu.
Kwa majina naitwa Nasibu Habibu. Kwa maandalizi yako vizuri hadi sasa hivi tulishamakisha kila kitu. Hapa kichobakia ni kupigana na nimejiandaa vizuri dhidi ya mpinzani wangu. Anajisikia furaha sana kutokana na fursa ambayo niko natafuta kwa muda mrefu, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeipata. Kwa hiyo mimi sitoangusha wana Mbeya na watu wote walikopo nje ya Mbeya. Shukrani zangu kabisa lazima nipelekee katika uongozi wangu Kemoni. Wa pili kabisa lazima nipeleke kwa makocha wangu kutokana na maintain hadi kufikia level hii hapa nilipo leo, hadi kupata fursa ya kucheza mechi ya leo. Ujumbe mimi naamini wakae waliokaa kwenye matv, wakae kwenye matv, ambao walipata fursa kuja sehemu husika waje kuangalia ngumi nzuri ili kusudi nao wajifunze kupitia sisi nini tunafanya.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya nzuri, maandalizi mazuri mpaka time hii. Iliyobaki mbaki siku moja, naweza nikasema masaa, ila tu cha kuambia wana Mbeya wa nyumbani, ndugu zangu, anakufa mtu kesho, waje tu kwenye ukumbi. Kama utofika walipie visimbuzi, waangalie kwenye Azam Mwakyembe anafanya nini. Mara nyingi wanaona nikiwa Dar es Salaam, wanaangalia tu kwenye Azam nikiwa Dar es Salaam. Sasa hivi nimekuja nyumbani, utakosaje? Kwa mfano, njoo mshuhudie Mwakyembe anafanya nini, utanikubali mwenyewe. Siongei sana. Mpinzani kikweli ni mzoefu, ni mzoefu, ni bondia ambaye amenitangulia kinoma noma. Ila sasa huu mziki mwingine babu, huu mziki mwingine mwandishi, kesho uwepo kwenye ukumbi, nitafanya nini? Nadhani wewe unanijua, sio mgeni na mimi. Yaani atakapokuja anapokelewa na anabadilisha anavyotaka mimi. Yaani in short mimi niko home amenyakanyaga. Atoboi uhakika. Okay. Kitu cha kuambia watu wa nyumbani, naombeni kesho mfike kwa wingi sana ukumbini. Kama mtu kuja lipeni visimbuzi. Kwa Mwakyembe uhakika. Kwa Mwakyembe unalichukuliaje? Sio kinyonge. The big name. Kwa hiyo kesho ndugu yangu wa nyumbani, hebu kuwepo niangalie Mwakyembe anafanya huyu Mwakyembe mbona nini sasa, hebu njoo kesho ushuhudie. Nina ngumi classic, nina ngumi amazing. Sikurupuki, napangilia. Kwanza unyama, unajua ukija nyumbani unakuja kupata baraka. Mimi nimekuja kupata baraka. Kwa hiyo nitakaposhinda kesho, nadhani ushindi utamfikia mkuu wa mkoa, mbunge, pia lazima umfikie. Kwa hiyo najisikia faraja kweli kuja kucheza home. Ila tu niwaambie kitu kimoja. Kesho msikose.
Kwanza napenda kuwashukuru kwa mapokezi makubwa Mbeya. Kweli ngumi sasa hivi imekuwa. Napenda kutoa shukrani kwa wapenzi wa ngumi wote wanaonisupport, waandishi wa habari wote. Mbeya ni mbali lakini nawaona alhamdulillah. Mpaka sasa hivi maandalizi yangu yako 99%. Inshallah kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu 1% kesho tunaenda kuitimiza ulingoni. Usalama upo wa kutosha. Na mshukuru mkuu wa polisi Mbeya amenipa ushirikiano wa kutosha. Kama unavyoona hapa defenders ziko za kutosha. Kwa usalama upo, hali ni shwari na kiingilio ni shilingi 10,000 kwa kawaida, ni affordable kwa kila mwananchi. Nataka Mbeya wapate burudani. Ndio maana viingilio nimeweka viwili tu, 10,000 nomo na VVIP 50,000. Sijataka kuwekea mambo mengi, nataka aje wapate burudani kwa sababu this is the first time Vitasa live in Mbeya. Kwa hiyo nategemea makubwa kesho. Najisikia vizuri, changamoto ni nyingi lakini ndio zinatukuza na kutukomaza. Na kwa sababu nafanya kwa mapenzi makubwa ya dhati kabisa, na enjoy, yani na enjoy kazi ambayo naifanya.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio?
Asante sana. Mazoezi afya.